Kubwa kwa ujenzi wa taifa, kwani kilimo ndicho huboresha maisha. Ukitaka kujua haya usipime kipimo, na ukikaa nasi basi utaboresha kilimo.
Black Soldier Flies ni wadudu wa kawaida ambao wameibuka kuwa muhimu sana katika kilimo biashara. Tangu mwishoni wa mwaka karne ya 20, wadudu hawa weusi wamekuwa wakizingatiwa kwa sababu ya manufaa yake kwa kuchakata taka za kikaboni na kuzalisha chakula cha mifugo. Ukifika Nogirwet unakuta wakulima wa aina nyingi. Kuna wale wanafuga kuku, kuna wale wanalima, wako kwenye mashamba kwa sababu ya unyunyizaji maji mashambani. Lakini katika eneo la juu la Nogirwet wanafuga kuku. Bei ya chakula imepanda sana, imebidi wawe wabunifu na kuanza kufuga wadudu aina ya Black Soldier Flies. Tunaona kuku wanachangamkia hapa, sio? Hii ni toleo la kaunti ya Bomet, Boresha Kilimo. Ni Jumamosi nyingine marahaba, tunakutana katika kipindi Boresha Kilimo. Hiki ni kipindi ambacho kinaangazia nyanja mbalimbali za kilimo, teknolojia ibuka, hali kadhalika kilimo asili. Hii leo tunaangazia ufugaji wa kuku na jinsi ya kuzidisha chakula cha kuku wakati bei imepanda sana hapa Bomet. Popote ulipo, hujambo na karibu. Mimi ni Laban Shaban. Kuku hutengeneza fursa za ajira za moja kwa moja na zisizo za moja kwa moja kwa watu. Miongoni mwa viambato vyote vya malisho, vyanzo vya protini ni vya juu zaidi kwa bei, lakini ni kipengee muhimu kwa ukuaji na uzalishaji. Kwa sababu wadudu hawa wanatumiwa kulisha kuku kama chanzo cha protini, basi wakulima wengi wameikumbatia. Tuko katika eneo la Chepalungu, kaunti ya Bomet, na nikiangalia kata ndogo inaitwa Nogirwet. Tunakutana na mwenyekiti wa wakulima zaidi ya 50 wa kuku wa kienyeji ambao wameimarishwa. Nazungumza naye Nicholas Rotich atueleze zaidi kuhusu jinsi wanafuga kuku hawa na jinsi wanapata pia chakula kwa kupunguza gharama ya chakula ambayo imepanda zaidi kwa kuongeza wadudu na pengine siku zijazo hadi azola.
Okay, kwa majina naitwa Rotich Nicholas. Mimi ni mkaaji wa hapa Nogirwet sub-location. Tunafuga kuku na maggots. Kiti kwa hii kikundi, na hii kikundi inaitwa Nogirwet Poultry and Maggot Farmers CPO. Nogirwet Poultry and Maggot Farmers. We have 50 members, 24 females and 26 males. So kama kikundi tumefurahi sana juu tumekuja pamoja tukiwa tumeungana na Red Cross, tukapewa hizi kuku as resident of Nogirwet. Hapa Nogirwet kulikuwa na hiyo mradi ya irrigation scheme, lakini ilienda upande wa chini. Sasa hapa juu tukapewa kuku, sasa ndio tukakuja kama kikundi ya kufuga kuku.
Shirika la Msalaba Mwekundu la Kenya kupitia mradi wa utoshelevu wa chakula na uhai umetoa huduma za kuku na chanjo kwa ufanisi kupunguza kiwango cha vifo vya kuku.
Oh, tuliweza kupewa kuku aina ya broilers na curry from KALRO Naivasha. These are the types of chickens that we have. Yeah.
Hizi kuku tuliletewa ikiwa mwezi mmoja tu, lakini saa hii zimefika hiyo stage ya kutaga mayai. They are now 6 months old, ndio maana wameanza kutaga mayai. Hapa tuko na space ya kutosha, lakini hizi kuku haziwezi tembea sana, zinatembea tu, haiwezi pita something like 50 meters away. Wanatembea tu around hapa and they are very friendly. Sio kama wale wa kienyeji wanaenda mbali, wanaenda kuharibu mashamba ya wenyewe. Hapa ama hawa hawawezi enda mbali.
Nchini Kenya, ufugaji wa kuku ni shughuli muhimu ya kilimo na aina kadhaa za kuku ni maarufu miongoni mwa wafugaji kwa madhumuni mbalimbali. Kuku wa kawaida wa kutaga mayai ni pamoja na kari ambayo imeboreshwa ya kienyeji, ambayo ni kienyeji inayojulikana kwa ustahimilivu wake na uzalishaji mzuri wa mayai, pamoja na tabaka za kibiashara kama Highland Brown na Lohmann Brown wanaopendelewa kwa mavuno mengi ya mayai.
Vile tuliletewa, tulikuwa tumeelezwa chakula ya kulisha nayo. So kwanza tulipewa chick mash 50 kilos na growers mash 50 kilos. Hiyo sasa ikaenda na kama miezi 2, ndio tukaanza kununua the same same type of foods. But as we move along, we started supplementing the commercial feeds by kuintroduce maize na hata food supplement. For example, hata kuna aina ya matunda tunasiaga, tuna mix na hiyo commercial feeds tunalisha nao. And we also allow them to move freely by collecting insect and even feeding on the grass that we have. They are very, very friendly. Wanaona, for example, ukiosha utensils, wanafikiria unalisha, so they come around. That is why you have to feed them at regular times. Penye tulileta tulikuwa tunalisha mara tatu, lakini saa hii unalisha mara mbili, asubuhi na after lunch. Alafu wanategemea hizi zingine hii ya kucollect from free range system. Yeah, the commercial feed, for example, chick mash, they are very expensive. Ile ya high quality from Fuko ni kama 4000 per 50 kg. Ile growers mash ni 3600 per 50 kg. So they are very expensive. That is why tumeanza kusupplement na ile ya nyumbani sasa, mahindi, millets na hata nini soya beans huwa tunasiaga tuna mix pamoja.
Mfano, kama kwa ufugaji wa kuku, vikundi vingi walikuwa wanahofia kulea vile vifaranga ndogo kwa sababu ya magonjwa, wangeweza kuleta ama waangue wenyewe na zilikuwa zinakufa sana. Lakini baada ya kuelimishwa wakajua kwamba unatumia chanjo ili kuzuia magonjwa. Pia unaweka usafi ili kuzuia magonjwa mengine. Na vile walitekeleza mafunzo hayo tuliwafunza, Sasa hivi tunapata hata kina mama wanaweza kulea vile vifaranga mpaka wakakuwa kuku wakubwa tu bila kupoteza, ama wakipoteza ni zile out of mechanical issues kama kukanyagwa, mambo kama hayo, lakini si kwa sababu ya magonjwa. Na kulingana na hayo, kina mama, vikundi hasa ya kina mama na vijana wameendelea sana. Kuna wale baada ya kuwafunza, out of the 10,000, approximately 30% tuliwafadhili na kitu tumeita innovations, ubunifu wa kila aina. Na kati ya ule ubunifu ni kulea kuku wa wale wadogo vifaranga, that is brooding. And many of them have done that and they've taken it as a business. Wamechukulia kama ni biashara nzuri. Baada ya kuwapa, kama kikundi moja tumewapa 600, ingine tumewapatia kuku 800, na wakimalizana na hiyo walikuwa wanauza kama wakiwa wiki 6 hivi. Baada ya kuuza wakarudia kununua yao wenyewe na wamekuwa wakiendelea kama biashara. Na sasa hivi familia zimepata njia ya mapato, hasa kina mama waliokuwa wakikaa nyumbani na kufanya tu zile kazi za nyumbani ambazo hazilipwi, kufagia nyumba, kuosha, kupika, na hakuna mtu atawalipa at the end of the day. But now kufuga kuku, kuku hautoki nyumbani kwenda kufuga kule nje. Unafuga tu pale nyumbani na unafanya na zile kazi zako. The management structures generally within the groups and the agricultural sector is large. Pia unaweka usafi ili kuzuia magonjwa mengine, na vile walitekeleza mafunzo hayo tuliwafunza, sasa hivi tunapata hata kina mama wanaweza kulea vile vifaranga mpaka wakakuwa kuku wakubwa tu bila kupoteza, ama wakipoteza ni zile out of mechanical issues kama kukanyagwa, mambo kama hayo, lakini si kwa sababu ya magonjwa. Na kulingana na hayo, kina mama, vikundi hasa ya kina mama na vijana wameendelea sana. Kuna wale baada ya kuwafunza, out of the 10,000, approximately 30% tuliwafadhili.
Life cycle of this insect, of these maggots, normally start from the eggs, larvae, prepupa, pupa, and then the adult sasa. So in the larvae stage, we have the first instar, ile zimehatch tu, eggs zimehatch into larvae. That is the first instar. Second instar ni ile imemaliza kama siku 7, siku 8 hivi. Third instar, and then the fourth instar, fifth instar ndio iende sasa prepupa. So normally protein content in these maggots is very high when they are in third and fourth instar. That is the state that you are supposed to feed to your chicken with. Hiyo fifth instar protein content imeenda chini. Hiyo first na second pia bado protein content iko chini. So we normally use the fourth and fifth instar.
Black Soldier Flies, chanzo, chaguo na chenye nyongeza kwa kuku. Kuelewa na umuhimu wa maisha ya BSF kutoka yai hadi mdudu aliyekomaa huruhusu ubora wa mabuu. Unaendelea kutazama Boresha Kilimo, kipindi ambacho tunaamini kitastawisha kilimo humu nchini. Kwa sasa tunachukua pumziko fupi, tutarejea na mengi zaidi, usiondoke hapo ulipo.
Katika sehemu ya pili ya kipindi Boresha Kilimo, ambapo tunaangazia ufugaji wa kuku wa kienyeji ambao wameimarishwa hapa kaunti ya Bomet. Popote ulipo, endapo una maoni, maswali, mapendekezo, ama wewe ni mkulima, unataka pia sisi tukutangaze, ufikie masoko makubwa, tutafute kwenye mitandao ya kijamii @KUTVKenya. Nifikie mimi @LabanShaban, weka reli, Boresha Kilimo. Kwa mipango makini na usimamizi wa rasilimali, kuanzisha shamba la Black Soldier Fly kunaweza kuwa mradi wa faida kwa wakulima.
It's very, very cheap. It is very cheap because we use the locally available materials. Tumeambia tu kila member akuje na mti kama roll post kama tatu. Only this one ndio tulipurchase. It costs like something like 12,000 hivi, this polythene paper. Na hii shade net hii. This one is from Almiran company. It is a roll ni kama 17,000. But for a reasonable venture that make business sense to start a project like this, it goes up to 250,000. But for us here, since we are hustlers, the way our president normally put it, tumeanzia the locally available material. Yeah. And this thing, after packaging, a kilo of this goes up to 2,000 shillings. That is why they are very expensive. That is why they can also be a profitable venture if you start. But as members, hatujafika hiyo stage ya kuuza. But we are planning to go up to that stage. Ile imekuwa surplus sasa in our group, tunauza. Lakini first, our intentional focus of starting this thing ni ku supplement hiyo expensive commercial feeds because we are poultry farmers.
Kuchagua eneo linalofaa la hali ya hewa tulivu ni muhimu kwa ufugaji bora wa BSF. Kutumia nyenzo zinazopatikana nchini kunaweza kupunguza gharama kwa kiasi kikubwa. Mafunzo na kupata maarifa kuhusu mbinu za kilimo za BSF ni muhimu kwa kupunguza hasara na kuongeza tija.
Si lazima waue, unaweza feed them ikiwa hivyo, but if you want to keep them for a reasonable length of time, unapitia ile process ya ku boil water, put them, you dry them so that you may be able to package them in various packages or in various containers. Yeah, you can put them in a polythene paper.
Na ufungashaji mzuri wa mabuu ya Black Soldier Fly ni hatua muhimu katika kuhakikisha thamani yao ya lishe, usalama na kuvutia soko kama chakula cha mifugo.
Yeah, challenge ya hii project, this is a temperate climate. So naona hata we are trying. The temperature is here is very high. And we want to reduce the temperature to an optimum temperature of around 25 to 35 degrees Celsius. Ndio maana umeona hata tumeweka maboxes juu ya cages to reduce temperature. Another challenge, because we have not afford to purchase a ceiling shade net like this again. We are planning to purchase one to put as a ceiling to regulate the temperature. But this thing require natural light in order to mate. So we are not going to put something which is black in color because it is going to interfere with the sunlight. Yeah. So challenge ni hiyo tumesema, we are planning to purchase a shade net yenye tutaweka juu regulate temperature. Another challenge here is these feeds, this nini, we have to go to the markets, and markets here are somehow a walking distance, like Chebunyo, Sigor penye mumetokea na Bomet. But for big hotels, we normally purchase a sack of these feeds at 150 shilling from Bomet. The only challenge is transport. Otherwise, si kazi ngumu sana.
Mojawapo ya changamoto kuu zinazokabili ufugaji wa kuruka kwa BSF nchini Kenya ni ukosefu wa ufahamu kuhusu manufaa ya tabia hii. Wakulima wanaweza kusita kutumia mbinu mpya na isiyofahamika, na kunaweza kuwa na ujuzi mdogo kuhusu manufaa ya kiuchumi na kimazingira ya ufugaji wa BSF. Ili kuondokana na changamoto hii, ushirikiano na mashirika mbalimbali humu nchini na katika sehemu tofauti yanaweza kuanzishwa ili kuongeza ufahamu na kutoa taarifa kwa wakulima. Wewe. Kufikia hapo tumefika mwisho wa kipindi cha leo, Boresha Kilimo. Hadi Jumamosi ijayo kwa makala mengine, kwa mitindo mingine ya kilimo. Nimekuwa wako Laban Shaban. Masalam.